Napatafuta walipokuwa anakaa dada yake na Jasmini. Sasa sijajua kama ndo hapa, maana nimeelekezwa pia.
Karibu.
Mimi ni jirani yake na Jasmini, ila pia nilikuwa napenda kufahamu ndugu zake bado anakaa hapa au
Ndio.
Na wewe ni nani yao?
Mimi ni anko.
Wewe ni ndugu yake na Jasmini. Nalishukuru kwa kujua hilo. Mimi nimekuja kuwapa taarifa kuhusiana na wale watoto waliokuwa wanakaa kule kwa Jasmini. Wale watoto sasa hivi hawakai tena,
Unasema?
wametimuliwa na wamefukuzwa, wanazagaa mitaani, wanaombaomba, hawana hata pa kulala. Kwa hiyo nilikuwa nimekuletea taarifa kwa vile nimekukuta wewe ndugu yake, imebidi nikupe hizo taarifa.
Mimi nashukuru kwa taarifa.
Sawa.
Tutajitahidi kulishughulikia hilo.
Ndiyo, ndo maana na mimi nilikuwa sipafahamu hapa, ila nilisikia msiba ulifanyika hapa. Kwa hiyo nimeuliza huko kwa majirani mpaka nimefika. Nikasema nije kama ndugu zake bado mnakaa hapa, niwaletee taarifa hiyo. Maana wale watoto wanateseka, wanazagaa mitaani, wanaombaomba chakula kwa watu, hawana pa kulala, wanazagaa. Yaani mnawafanya watoto kama hawana ndugu vile, kumbe ndugu zao mpo. Lo.
Usijali kwa hilo dadangu, nitalishughulikia.
Sawa, ndio ufanye hivyo.
Sawa.
Haya, sawa, ndio hicho tu nilichokuwa nimekuja kukuambia mimi. Haya, kwa heri.
Sawa. Halo dada. Mzima. Sasa nilikuwa na shida na G, shida ya haraka sana, ningependa yani kwa haraka sana ungempa simu niwasiliane naye, nina shida naye. Mpe simu sasa hivi, nataka niongee naye sasa hivi. Na shida naye ya muhimu sana, yani haitakiwi ipite hata masaa mawili mbele, na shida naye. Au kama vipi, ngoja mimi nipande pikipiki hapo nijapo chapo. Unasema? Lakini dada, mimi nilikuambia kwamba vipi umeshaongea na mme na shemeji. Ona sasa vitu kama hivi vinaenda kuwaje? Yaani mimi hata sielewi, yani sikuelewi kabisa. Hii sasa ni mambo gani? Watoto wa dada wanaenda kuishi wapi sasa kama ni hivyo? Dada unazingua, dada unafeli. Sasa tunafanyaje? Hebu niambie tunafanyaje? Kwa maana ishatokea hiyo, tunafanyaje? Niambie. Lakini dada, unajua ulikubali mwenyewe. Ila sawa, tutaenda kuwatafuta.
Oya, nani kawaleta humu? Nani kawatuma muingie katika area hii? Hapa lazima ulipie gharama za usingizi kama mnavyolipiaga. Mnaweza kunilipa gharama za kulala huko? Nisikilizeni nawaambie kitu kimoja. Jichagueni kati yenu, nianze na nani? Nianze na wewe au huyu kibonge maele huyu? Kwanza kidogo kidogo hiki kitanifaa kwa sababu hakijatumika sana hiki. Sikilizeni niwaambie kitu kimoja. Msihitaji nikaanza kutumia mabavu mkaniona mbaya. Nyie wote watu wazima mnaelewa, au mnataka nitumie mabavu? Oya. Wapuuzi nyie.
Lakini hapa ndugu yangu, itabidi kwanza tukaripoti polisi, tupate kuwaeleza kwamba tumepotelewa na watoto na wamevaa mavazi gani. Kitu cha pili, itabidi tuingie na sisi wenyewe front, tuwatafute mtaa kwa mtaa mpaka tuhakikishe tunawapata.
Hodi shangazi.
Karibuni.
Asante. Shikamoo shangazi.
Shikamoo shangazi.
Marahaba, vipi? Marahaba, karibuni.
Asante. Kilichotuleta hapa shangazi ni kitu hichi kimoja, kuhusu wale watoto wa marehemu.
Okay.
Uko mtaani makelele tu kuhusu watoto wa marehemu, ukipita hivi watoto wa marehemu, ukikaa hivi watoto wa marehemu, eh? Watoto wa marehemu hivi sasa tunavyoongea haijulikani walipo, haijulikani wanavaa nini, haijulikani wanakula wapi, eh? Yaani taarifa ni nyingi za watoto wa marehemu tu wanavyosema vibaya. Na cha kushangaza, mara ya mwisho tuliwaacha kwa mama yao mdogo. Mama yao mdogo ndo alikabidhiwa wale watoto. Na sasa hivi watoto wamezagaa huko mitaani, eh? Hatujui wanakolala.
Jamani, nikwambie kitu ndugu yangu.
Shangazi kweli.
Huyu mimi sitaki hata kumuona, yaani kanichefua, kanikera. Ni ndugu yangu lakini nimemchoka. Haiwezekani watoto wakalale huko vichakani, afu amelala amejipodoa kabisa mpaka lipustiki anapaka. Sasa sikia nikwambie kitu. Si tukatafute kivyetu. Hatutaki kuongozana na mtu. Kama ataenda polisi waende kivyao.
Kwa kweli hatumtaki.
Shangazi, si tunaenda.
Shangazi, ngoja tuondoke. Yaani kila siku kubadilisha tu nguo jamani. Una huruma hata kwa
Hana hata uchungu na watoto wa ndugu yake.
jamani, yani makubwa. Shangazi, kwa heri.
Haya basi, na sisi ngoja sasa hapa cha kusema si. Sasa ndugu yangu, itabidi na sisi kwanza twende polisi. Tukaanze polisi, kutoka polisi alafu ndo tuanze kwenda nyumbani.
Saizi dada. Salama za hapa. Asante. Samahani, nilikuwa nauliza katika kukaa kwako kote hapa hujafanikiwa kumuona msichana huyu, manake wamepotea nyumbani, wameondoka katika mazingira ya kutatanisha.
Kapotea? Anapoteaje mtu mzima mrembo namna hiyo amepoteaje? Imekuwaje? Maanake siku hizi kuna mambo mengi. Labda mnamtafuta alikuwa msichana wa kazi ndani au amefanya nini?
Hapana, alikuwa ni ndugu yetu.
Mambo mengi kweli sasa hivi. Msichana anapotea. Na wasichana nao siku hizi wamekuwa na mambo mengi kweli. Labda mmejaribu kwenda polisi au hospitali.
Yaani tumeenda kote, polisi tumeenda, hospitali tumeenda, tushatoa taarifa kote, lakini hakuna mafanikio. Kwa hiyo tumeamua tuingie wenyewe mtaa kwa mtaa.
Maskini kazuri kweli. Hapana, sijawaona. Labda muendelee kutapita huko kwingine. Mimi hapana, sijafanikiwa kuwaona. Labda mmejaribu kwenda polisi au hospitali.
Yaani tumeenda kote, polisi tumeenda, hospitali tumeenda, tushatoa taarifa kote, lakini hakuna mafanikio. Kwa hiyo tumeamua tuingie wenyewe mtaa kwa mtaa.
Hapana, sijafanikiwa kuwaona. Poleni. Labda mkaendelee huko
Hujawaona? Basi asante. Ah, tunaenda.
Salama, karibu.
Asante. Karibu mwana. Asante sana dadangu, naomba chakula.
Cha shilingi ngapi?
Sina hela dadangu, naomba unisaidie tu. Hata walichobakisha wateja mimi nitakula.
Yaani wewe mdada mzuri hivi unashindwa kutafuta hela kweli upate hela ya kununua chakula?
Sawa, na matatizo, nimefiwa na wazazi wangu wote, sina pa kuelekea. Naomba tu unisaidie. Mimi nitakusaidia hata kuosha vyombo. Vyombo hata vilivyobaki kwenye vyombo mimi nitakula.
Pole sana.
Asante.
Ukae pale nikupe chakula. Pole pole, kula pole pole mdogo wangu.
Nilitembelela leo hili niloletewa. Kweli wamenipiga leo. Hii nakwambia leo nakwenda kupiga maneno. Karoti zenyewe haribika. Haya, marahaba. Vipi?
Naomba ndizi, nasikia njaa sana.
Omba ndizi?
Ndio.
Haya, leta hiyo pesa.
Mimi sina hela, naomba hata karoti.
Una pesa vipi? Karoti? Umekula kwanza kwenu huko? Kwenu wapi kwanza?
Kule. Asante sana.
Haya, waweza enda, sawa? Tembea uzuri uko barabarani eh.
Hapo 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 hapo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mtoto yatima ni mtoto kama mtoto mwingine, naye anastahili matunzo, aishi vizuri, kwa sababu yeye hajaomba wazazi wake kufa. Sawa watoto wazuri?
Asante sana kwa kuwa ni kama wazazi wangu. Sitawakumbuka tena wazazi wangu kama wamefariki.
Asante sana kwa kuwa unisaidia wazazi wangu. Sitakumbuka tena wazazi wangu kwa sababu wamefariki.
Asante sana kwa kunisaidia wazazi wangu, siwakumbuki tena kama wamefariki.
Sana kwa kuwa unisaidia wazazi wangu, siwakumbuki tena kama wamefariki. Asante sana kwa kuwa wewe ni zaidi ya wazazi wangu, siwakumbuki kama wamefariki. Asante sana kwa kuwa wewe ni zaidi kama wazazi wangu, siwakumbuki tena kama wamefariki.
Asante sana kwa kuwa ni zaidi ya wazazi wangu, siwakumbuki tena kama wamefariki.
Sikilizeni watoto wangu, dini zote zinatambua ya kwamba mtoto yatima ni mtoto kama watoto wengine. Kwa hiyo ukimlea vizuri mtoto yatima utapata fadhila kubwa kwa Mwenyezi Mungu fi dunia wal akhera, duniani na kesho kwa Mungu. Na yatima yoyote, hakuna kati yenu aliyetamani mzazi wake afe, ila kwa Mungu mwenyewe, kwa maana Mwenyezi Mungu ana mipango yake. Sasa mimi nawaahidi kwamba mtakuwa na mimi kama baba yenu, kama mama yenu. Chochote unachokihitaji niambie, mimi nitakupa. Naomba muda wote niwaone mna furaha, na muda wa shule ukifika muende shule mkasome vizuri. Ifikie pahala mkishakuwa watu wazima, kila mtu awe na maisha mazuri na kila mtu awasaidie watoto yatima. Kuna yeyote mwenye swali?
Naomba kuongea na wewe.
Haya, sawa. Kuna mwingine anataka kuongea na mimi?
Na mimi naomba kuongea na wewe.
Sawa, watoto wazuri wote, kama mmefurahi, mnatakiwa muende mkaoge, mkajiandae kula chakula cha usiku, alafu asubuhi ya kesho muende shule msome, na nyinyi muwe watu wakubwa kwenye nchi hii. Sawa watoto wazuri? Haya, wewe njoo kaa hapa, na wewe njoo. Wewe unasemaje?
Mimi nilikuwa naomba kwa sababu watoto yatima wamezagaa mtaani, kama Mungu atakusaidia tuwalete, tule nao, tucheze nao, tuwapeleke shule tusome kama sisi tunavyosoma.
Sawa, usijali. Na wewe ninachokuomba, ukifanya kusoma vizuri, jitahidi usome vizuri, jitahidi sana sana sana. Umekuwa na kazi yako, unaendelesha ndege ama meli ama daktari mkubwa ama mfanyabiashara mkubwa. Kusanya watoto yatima popote duniani kadiri ya wao ambao unao uwezo wa kuwalisha na kuwasomesha, uwasomeshe na uwalishe mpaka na wao wawe wakubwa. Sawa mwanangu?
Sawa.
Na wewe unasemaje?
Mimi dada zangu wawili
Dada zako wamepotea? Wamepotea potea vipi?
tulikuwa tumelala, mara tukarudi tukakuta na mzee alikuwa alikuwa ameshika tukaanza kukimbia, mimi nikashuka chini, dada zangu akashuka juu.
Wale ndio mkapotezana.
Ndio.
Usijali, nitajitahidi kadiri ya uwezo alionijalia Mungu niwatafute mpaka niwapate. Nitakuletea uishi na dada zako.
Lakini mimi nawapenda dada.
Unawapenda sana dada zako? Usijali, nitawatafuta mpaka nikiwapata nitakuletea ukae nao, sawa? Sasa nendeni mkaoge, mjiandae na nyinyi kula chakula cha usiku, alafu kesho asubuhi muamke muende shule, sawa?
Mwanangu G, wewe ndio mkubwa, majukumu yangu nakuachia wewe.
Shikamoo.
Baba, jambo.
Jambo.
Vipi?
Naomba unisaidie na njaa.
Una njaa? Mbona chini uko pekupeku?
Hiyo ni historia ndefu.
Historia ndefu kivipi?
Kifupi tu mimi ni yatima.
Ah, wewe ni yatima. Ah, wewe ni yatima. Sasa sikia. Mimi kwa sababu naelekea nyumbani, twende nyumbani ukale, alafu utanielewesha vizuri nyumbani. Haya.
Mume wangu, kuna jambo mimi linanitatiza. Kuna jambo nilikaa nikaliwaza nikaona nikushirikishe mwenzangu ili tuweze kujadiliana. Jambo lenyewe ni hivi, nilikuwa naomba uwapunguze watoto yatima humu ndani, tubaki nao angalau watatu tu ambao tutaweza kuwamudu, kwa sababu hali ya uchumi imekuwa juu sana. Kuhusiana na kuwasomesha, kuwalisha, gharama zinazidi kuwa nyingi sana mume wangu. Itafikia mahala utaishiwa na pesa, alafu tutashindwa hata kuwasomesha watoto wetu. Kwa hiyo mimi niliwaza hilo tu mume wangu, uwapunguze tu angalau tubaki nao watatu.
Yaani katika siku ambayo umenikosea adabu leo, yaani katika siku ambayo toka nikuoe umenivunjia heshima leo, Jambo ambalo Mwenyezi Mungu analipenda, kaamrisha watoto yatima tuwalee kama wakwetu, tuwapende, tuwajali, tuwathamini. Wewe unasema niwapunguze? Una akili timamu kweli? Mimi nilijua utasema niwaongeze, kumbe niwapunguze. Tena kwa maslahi machache ya siku chache tunazoishi hapa duniani. Matajiri wangapi walikuwa na uwezo mkubwa Tanzania hii na wewe unawajua, ambao kwa sasa hawapo duniani na walikaa bila ya kusapoti watoto yatima. Leo hii wangesapoti watoto yatima, si wangepata hata fadhila na neema kubwa huko walipoelekea. Alafu habari za kesho, tutateseka kesho. Habari za kesho anajua Mungu, na kuwalea watoto yatima Mungu lazima akupe neema fi dunia wal akhirah, akujalie vitu vizuri vizuri hapa duniani na kesho akakupeleka mahala pema. Umenikosea sana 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 kuniambia habari hizo.
Sasa kama hutaki, mimi nimeona ndo hilo wazo ni kushauri uwapunguze mme wangu, kwani unang'ang'ana nao? Ni mzigo.
Yaani ni afadhali nifanye chochote, yaani ni afadhali yani tubanane vyovyote, lakini watoto yatima wajisikie furaha na raha. Wewe angalia watoto yatima wanasema mimi sikumbuki tena kama wazazi wangu wamefariki, mimi ninahisi wewe ni mzazi wangu. Huoni fadhila kubwa Mwenyezi Mungu anakulipa?
Miyo fadhila sitaki kuisikia.
Kama wewe huitaki na mimi sikuhitaji, ninaomba kama hutotaka watoto yatima wakae humu, bora uondoke wewe. Siwezi kuwafukuza watoto yatima.
Mume wangu hapa siondoki, mtabaki hapa hapa kwa sababu ni kwangu, wataondoka hawa watoto.
Watoto yatima hapa waondoki, na ukisubutu kuniambia tena kuhusu watoto yatima niwapunguze, nitakunasa vibao na nitakupiga na nitakufukuza kama mbwa uondoke. Nakwambia kabisa. Karibu. Marahaba, hujambo?
Naomba kazi.
Unaomba kazi? Mbona chini uko pekupeku, nguo chafu, nywele zimechubuka hivyo zina mavumbi.
Sina wazazi, watoto nyumbani nimefukuzwa.
Hauna wazazi na nyumbani umefukuzwa? Yaani wewe ni yatima? Pole sana. Sasa mimi humu ndani naishi na yatima, watoto ambao wazazi wao wameondoka duniani kwa amri ya Mungu, naishi nao ndani humu. Sasa kwa sababu mimi humu ndani naishi na yatima, na yatima wote ni yatima wao, usijali wewe, nakukaribisha humu ndani. Utakuja humu ndani si kufanya kazi, bali utaungana na wenzako ambao naishi nao humu, na pia Mungu akipenda basi utaniambia una taaluma gani unataka kusomea na nini, ili nikuendeleze uendelee na maisha yako. Sawa? Karibu sana.
Mwanangu Dori, mwanangu Jini, wewe ndio mkubwa, majukumu yangu nakuachia wewe. Watizame wadogo zako.
Najua mimi mama yenu naumwa na najua sitapona.
Wapende wadogo zako, waongoze, usiwache wadogo zako wateseke. Hakikisha unawaangalia. Mwanangu Lukende, mtii dada yako, mheshimu dada yako, huyo ndo atakuwa mama yako.
Sasa mheshimu Mungu, hamtamgusa kwa kila jambo.
Mwanangu Dori, mwanangu Dori, najua bado ni mdogo, zingatia elimu, waheshimu dada zako, watakachokwambia wasikie, watakachokwambia wasikie. Unasikia mwanangu Dori?
Sawa mama.
Ndio nakuchochea useme. Usiache kuzingatia ibada.